Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya jioni hii njema ambao usiku unaingia. Imekupendeza ya kwamba tukawe mahali hapa tulipoitii sauti yako, na mapepo wakajaribu kuinua vichwa, lakini Bwana ukawa upande wetu. Bwana asante, maana tulianza na wewe, sasa tunamaliza na wewe.
Ndio. Ndio.
Bwana, wakati huu neno lako linapokuja, ninajua ni wewe Mungu mwenyewe unayenena na watu wako.
Ndio. Ndio.
Wewe unatumia neno lako kupitia kwa mchungaji ama mtumishi wako kwa ajili ya kunena na watu wako Jehova.
Ndio.
Jioni ya leo kuna watu walio mahali hapa.
Ndio.
Jioni ya leo kuna watu walio manyumbani.
Ndio.
Jioni ya leo kuna watu wako vitandani.
Amen.
Jioni ya leo kuna watu ambao hawawezi.
Ndio.
Najua Jehova wewe unaweza mambo yote.
Ndio.
Jioni ya leo Bwana, ninaamini ya kwamba wewe ndiwe yule jana, leo na hata milele.
Ndio.
Bwana, jinsi ulivyoponya wakati ule, hata leo bado unaponya.
Ndio. Ndio.
Nyosha mkono wako Jehova, ukaguze maisha ya kila mmoja Jehova, anayesikia sauti hii iliyo mahali hapa, walio wagonjwa, walio na mahitaji mbalimbali, ukawaguze hewe Jehova.
Ndio. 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 Ndio.
Asante kwa sababu ya kibali chako.
Ndio.
Nipe ujasiri wa kunena kwa ujasiri ile siri ya Injili, ili mtu akasikia na kupona, maana imani huja kwa kusikia na ni kwa kusikia neno lako.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jumapili tulisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 9 fungu la 27 kuendelea mpaka 29.
Ndio.
Leo nitasoma 32, nitasoma 32 na 33.
Amen.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma. Hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo. 33. Na pepo alipotolewa, yule bubu alinena, makutano wakastaajabu, wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote.
Ndio.
Amen.
Amen.
Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Niko mahali hapa kwa muda mfupi sana. Wewe ambaye unanisikiza, naomba uwe makini ukiwa hapo nyumbani na ukiwa mahali hapa. Nimeona hapa wakati wa sifa watu wamerukaruka, watu wamesifu, watu wameenjoy, na wengine wameondoka wameenda zao. Hiyo haikuanza na sisi, ilikuwepo hata wakati ule walipokula mikate kule nyikani, walimwacha Yesu peke yake, wakaenda zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wale mmeenda mmeniacha, wacha nipige ile kelele ili usikie ukiwa hapo nyumbani, na Bwana akutende mema.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ule tunasoma katika maandiko matakatifu mlango kitabu cha Mathayo mlango wa 9 fungu ni la 32 mpaka 33.
Ndio.
Tunasoma kuhusu mtu aliye bubu, na huyu mtu alikuwa na pepo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia hapo nyuma tunaona ya kwamba kuna watu ambao walimwendea Yesu, walikuwa vipofu wawili, wakampazia sauti alipokuwa akitoka kumshika yule kijana ambaye alikuwa yeye ni mtu amekufa, na Yesu akamshika mkono akapata uhai. Na wakati ule alipotoka kuwahudumia wale vipofu wawili, vipofu wawili walipokuwa tu wakitoka, Yesu akaletewa mtu ambaye ni bubu na huyo mtu ako na pepo. Unaweza kuimagine ya kwamba mtu ana pepo na yeye ni bubu. Sasa afadhali mtu aliye na pepo na anaongea, mtu ambaye ana pepo yeye ni bubu na ana pepo, huyo anaweza kufanya mambo.
Ndio.
Anaweza chukua kisu, mnajua kisu?
Ndio.
Kisu akamdunga mtu ama akamkata, kwa sababu haeleweki anataka nini.
Ndio.
Hey, Mtu aliyepagawa na mapepo na anaongea.
Ndio.
Huyu mtu alikuwa ni bubu kisha ana pepo. Walipokuwa wale ambao waliponywa upofu wao wakitoka, watu wakamletea Yesu mtu mmoja ambaye alikuwa ni bubu kisha alikuwa na pepo.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuimagine katika hiyo scenario. Wacha nisitumie Kizungu ama Kiingereza kwa sababu nakijua sana, na nikianza kuingia huko nitakupoteza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nitumie Kiswahili sanifu. Wakati huu unaweza kupiga picha, ukapiga darubini, ukatathmini, ukaangalia, ukaona, ukafikiria katika akili zako na fahamu zako, mtu ambaye ni bubu na ako na pepo anaweza kubehave namna gani?
Ndio. Ndio.
Maana hata akitoka hujui anaenda wapi, akifanya kitu hujui baada ya hapo atafanya nini.
Ndio. Ndio.
Heri binadamu ambaye ana pepo na anaongea, maana utaelewa kwamba saa hii anasema atachukua panga ama kisu
Ndio.
ama ataenda baharini. Sasa unakuwa na tahadhari ya kujua huyu mtu anaweza toroka akaenda wapi? Baharini. Lakini Yesu, wakati vipofu wameponywa, kuna kuja mtu analetwa akiwa amebebwa. Huyu mtu ni bubu na ako na pepo. Huyu mtu akatolewa pepo na ule ububu wake ukaondoka, akaanza kuongea. Watu wakastaajabu, wakashangaa, haijawahi tokea mambo kama yale.
Ndio.
Jioni ya leo ambao uko hapo, mimi sitaki kuambia maneno mengi ya ushawishi.
Ndio. Ndio.
Mimi sina mistari, mimi sina maneno mengi, lakini nataka nikushauri jioni ya leo kupitia kwa hili neno ambalo tumelisoma ni kwamba katika maisha yako unaweza kuwa wewe ni kipofu, unaweza kuwa wewe ni bubu, unaweza kuwa hausemi, na unaweza kuwa una mapepo, unaweza kuwa hapo ulipo umepagawa, hauelewi ufanye nini, hauelewi utende nini, hauelewi uende wapi, umechanganyikiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Inaweza kuwa hapo ulipo wewe ni bubu na hujui na huwezi kusema. Kwa nini unajipeleka wewe mwenyewe tu kiroho safi ukanywe pombe? Unajipeleka wewe mwenyewe kwa ukahaba ukabebe ukimwi.
Ndio.
Unajipeleka wewe mwenyewe kwa umbea ukaongea kuhusu mtu baadaye upigwe.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa wewe ni mtu wa namna hiyo. Unaweza kuwa umetafuta kazi miaka mingi haujapata mpaka leo, ukawa wewe ni bubu wa kuelewa utaongea uende wapi, ukawa una pepo umepagawa, hata hujui unashika njia gani.
Ndio. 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 Ndio.
Ukiwa hapo ulipo, unaweza kuwa na matatizo ya namna nyingi.
Ndio. Ndio.
Wanaweza kuwa watu wa kwenu hawakuelewi.
Ndio.
Inaweza kuwa mke wako hakuelewi, inaweza kuwa mume wako hakuelewi, inaweza kuwa watoto wako hawakuelewi, inaweza kuwa majirani hawakuelewi, inaweza kuwa baba yako hakuelewi, hata mzee wa mtaa akawa hakuelewi, kwa sababu vile ulivyo wewe ni bubu, wewe una pepo, wewe umechanganyikiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Wakati ule wakambeba bubu aliyekuwa na pepo, wakamletea Yesu, wakaweka mbele yake mtu aliye bubu, mtu aliye na pepo, wamponye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Yesu alipoletewa akamponya saa ile ile, pepo akatoka.
Ndio. Ndio.
Kilichofuatia ilikuwa ni kuongea.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niangalilie katika Biblia yako
Amen.
huo mstari vizuri. Pepo alitoka kwanza, alafu bubu akaanza kuongea. Mathayo 9:32 mpaka 33. Bwana asifiwe sana. Nataka usikie neno la Bwana. Unaweza kuwa uko hapo unasema watu wanapiga kelele, Sikia tunapiga kelele.
Ndio.
Huo ni ububu, hiyo ni ukiziwi. Umekuwa kiziwi.
Ndio.
Maandiko anasema ya kwamba kwa maana neno la Bwana ni upuuzi kwa wale wanaopotea.
Ndio.
Kama unapotea utasema tunapiga kelele.
Ndio.
Nenda kotini, tutakuja tuseme maandiko anasema piga kelele usiache.
Ndio.
Na tutalipiga sana mwaka huu.
Amen.
Endelea.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 9 fungu la 32 nitasoma. Hata hao walipokuwa wakitoka,
Nani hao waliokuwa wakitoka? Wale vipofu walipokuwa wakitoka. Aha.
Tazama, walimletea mtu bubu
Tazama, walimletea mtu bubu Mwenye pepo.
mwenye pepo.
Endelea.
Fungu la 33.
Ehe.
Na pepo alipotolewa,
Na pepo alipotolewa, yule bubu Alinena.
yule bubu alinena.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Wewe ambaye uko hapo, ninakualika katika mkutano huu, ninakuita katika mkutano huu.
Amen.
Pepo akakutoke, pepo akakimbie, pepo akakimbie, pepo riswa, pepo riswa, mapepo akakutoke na ukaanze kuongea katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Baada ya mapepo kutoka, ububu wako utaondoka na utaanza kuongea, utaanza kuelewa. Unajua, unaweza kuwa uko naona mtu, mtu ana macho makubwa lakini ni kipofu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku moja nilikuwa pale Likoni.
Ndio.
Likoni, sijui kwa nini Likoni kuna vipofu wengi. Mimi sijui, mtanieleza namna gani nielewe kwa nini Likoni kuna vipofu wengi. Na nikiwa mahali pale nikamwona mtu akicheza ile nikayamba ile akichezesha chezesha namna hii.
Ndio.
Mimi nikamwangalia, nikamtazama, nikashindwa huyu mtu anapiga ile inaitwa nini ile?
Ile kayamba.
E, kayamba, lakini nikashindwa huyu mtu ni mganga anapiga ni mburuga ama ni nini?
Buruga.
Buruga. Nikashindwa anataka kupiga bao ama namna gani? Nikamwangalia, Nikamtazama, nikamsongea, nikamwangalia, amefungua macho yake ni makubwa, lakini haoni.
Ndio.
Kumbe huyu mtu alikuwa ni kipofu.
Ndio.
Kumbe huyu mtu alikuwa akiomba.
Ndio. Ndio.
Kumbe huyu mtu alitaka fedha. Kumbe huyu mtu alikuwa amelemewa na maisha, naye ni nini? Ni kipofu. Ndivyo vile watu siku ya leo walivyo, wana macho ya kuona na hawaoni, wana masikio ya kusikia na hawasikii, wana mdomo wa kuongea na hawaongei. Wewe unaweza kuwa uko hapo unaumwa kweli, lakini huwezi kueleza unaumwa na wapi, unaumwa namna gani, unaumwa kivipi, yaani huelewi, umekuwa bubu.
Ndio.
Maisha yako yamekuendea vibaya, maisha yako yameharibika, maisha yako yamevunjika, maisha yako yameumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jioni ya leo Bwana anataka akutoe huyo pepo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana anataka akutoe huyo pepo.
Ndio.
Yesu akisha kukutoa huyo pepo, kinachofuatia utaongea, kinachofuatia utaona njia, Kinachofuatia utaona muujiza, kinachofuatia utapata nguvu, Kinachofuatia utapata kazi, kinachofuatia biashara yako itanawiri, kinachofuatia maisha yako yatakuwa mazuri.
Amen. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka usongee mahali hapa tuombe.
Amen.
Wewe ambaye uko hapo, mimi nimemaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimemaliza.
Maliza.
Kwa Kigiriama ni kusema nimemaliza, mnasemaje?
Zagonya.
Zagonya. Ni misho.
Zagonya.
Zagonya.
Zagonya kamare.
Zagonya kamare. Ni visho.
Visho shenye.
Visho shenye.
Kwani vino mnambate? Haya nsoni kuno. Asuna. Kujeni hapa tuombe.
Amen.
Leo mapepo yatoke. Na mimi nikikugusa pepo akitoka ina haja urushe mateke ama upige makelele. Nukta, wanatoka wanaenda kwao kwa nchi kavu, kando ya bahari.
Amen. Amen.
Wanatoka tu wakienda, utasikia mwili umekuwa mwepesi. Nimeombea watu wengi sana. Kila mtu ana neema yake. Neema yangu nikikugusa wanatoka wenyewe.
Amen.
Sina haja nikae na wewe dakika 30.
Ndio.
We, toka sitoki. We, ulisikia wapi? Mimi nikikugusa wanatoka.
Wanatoka.
Hakuna cha kujibishana. Mimi sijibishani na mapepo.
Amen.
Mmetoka wapi? Mko wangapi? Mlitumwa ni nani? Sina hiyo wakati, hiyo sio ajenda.
Amen.
Ajenda ni mapepo warudi kule walikotoka.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama watarudi baharini watajua wenyewe. Kama wataenda kwa miti watajua wenyewe. Kama wataenda kwa mwezi watajua wenyewe. Mimi nimetumwa niwaekelee mikono. Na Bwana awaweke huru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Songeni mahali hapa. Msijifanye kama hamna matatizo na tunayajua. Songeni hapa. Songeni, songeni tuombe. Wapendwa, songeni. Msione kama hamna mahitaji. Songeni tu mahali hapa. Bwana twanyenyekea, Bwana twanyenyekea chini ya uwezo wako, Bwana twanyenyekea, Bwana twanyenyekea,
Bwana
twanyenyekea chini ya uwezo